Wala waziri wa nishati hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali ya bilioni 327. Lakini wabunge tulihoji hapa bungeni, kamati za bunge zilihoji juu ya fedha hizi kwa nini hazilipwi. Na kamati za bunge ikiwemo kamati ya bajeti, ikiwemo kamati ya nishati, zote zilisema kwamba huyu Arab contractor, mjenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, alifanya uzembe na akasababisha mradi kuchelewa. Katika design ya mradi alipaswa kutengeneza matuta matatu ya kukwepesha, ya kuchepusha maji, lakini yeye akajenga tuta moja, hali iliyopelekea kujaa kwa bwawa na ujenzi wa bwawa ukasimama kwa muda mrefu kutokana na hilo kosa alilokuwa amelifanya. Sasa kwa sababu ya uzembe wake, sasa waziri wa nishati pamoja na TANESCO wanapata wapi mamlaka ya kwenda kutoa ex gratia time, yani kutoa muda wa nyongeza wa bila gharama katika mtu ambaye alifanya uzembe? Lakini kama hiyo haitoshi, waziri wa nishati amekuwa akija hapa bungeni, alikuja hapa bungeni akaja kutueleza mambo, unajua mambo ya COVID yalisababisha mradi uchelewe. Lakini unajua swala la crane, crane ilichelewa kuja ikisababisha tucheleweshe mradi. Mambo haya yote yalishakataliwa na wataalamu. Alishakuja Engineer Leonard Masanja aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ndani ya kamati ya bajeti, akatueleza kwamba sababu za kuchelewa kwa mradi huu, sababu kubwa iliyosababisha ni mkandarasi mwenyewe kwa kukataa design iliyokuwa imefanywa na wataalamu. Sasa leo Wizara ya Nishati mnaenda kutengeneza utetezi wa namna hiyo, mnataka kumuokoa huyu mtu asilipe bilioni 327.93 malipo ya Watanzania. Mnaleta utetezi wa namna hiyo ili kufanikisha nini? Waziri wa nishati aliwahi kutoa hata maelezo mengine hapa kinzani hapa ndani ya bunge, akiwa hata hajui wakati mwingine mradi huu unaisha lini. Sasa kama hujui mradi huu unaisha lini, leo ex gratia time imeenda kutolewa wapi? Lakini CAG wakati anaenda kukagua, CAG alipokuwa anaenda kukagua, mbona mambo ya ex gratia time hayakuwahi kutolewa na Wizara ya Nishati? Lakini pia hivi kweli unaweza kwenda kutoa ex gratia time kwa mtu ambaye wabunge wako walishakataa, technical person walishakataa? Mtu huyu alifanya uzembe wake yeye mwenyewe akasababisha mradi wetu kuchelewa na Watanzania wakachelewa kupata manufaa ya mradi huo. Leo unaenda kumpa ample time kwamba bana wewe hatukuchaji. Kwa nini sisi tusielewe kwamba wizara, waziri wa nishati wa wakati huo January Makamba pamoja na mkurugenzi wa TANESCO huyu Chande, kwamba ni jambo tu kwamba pamoja na huyu mkandarasi mwenyewe Arab contractor walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Kwa hiyo haya mambo ya ex gratia time hayawezi yakakubalika. Haya mambo ya kuleta ex gratia time katika hili jambo ni upigaji tu, ni ufisadi tu na hayawezi kukubalika. Na hivyo basi nimepeleka mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wa kamati ya PAC yakiomba waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO na mkurugenzi wa kampuni ya Arab Contractors wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi na kwa kula njama za kuiba mapato ya serikali. Lakini jambo jingine katika wizara hiyo hiyo ni swala la hoja ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji ya CSR. Wakati Arab Contractor anasaini mkataba na TANESCO, ilikubaliana kwamba 4% ya mapato hayo itakuwa ni miradi ya kijamii CSR na yenye thamani ya shilingi bilioni 270. Tumepigwa danadana toka mradi uanze leo miaka 6. Tumepigwa danadana, hakuna mradi umetekelezwa. Juzi hapa tukaambiwa tunajenga chuo kwa ajili chuo cha umeme pamoja na gesi. Chuo hicho tunaambiwa hatujaelezwa kwamba hicho chuo kwanza kina thamani gani, kitakuwa na gharama gani, na ujenzi unaanza lini. Mkandarasi, mradi ule umefikia 90%. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi anaweza kuondoka muda wote. Miradi yote ya kijamii haijajengwa mpaka leo, thamani ya shilingi bilioni 270. Na hili tunaona ni njama tu, tunapigwa danadana hapa ili baadaye huyu mkandarasi amalize mradi aondoke. Na Watanzania kwa mujibu wa mkataba wana maslahi ya bilioni 270 katika miradi ya kijamii. Hizi nazo ni njama tu. Kwa hiyo hizi nazo hatuwezi kuamini kwamba eti mkandarasi ambaye amesaini mkataba na mkataba ule ukasainiwa kisheria na alitakiwa aanze kukatwa kulingana na fedha ambazo tunamlipa kila siku, tunataka akatwe fedha hizo, halafu mpaka leo hii tunapigwa danadana eti kwamba fedha hizo miradi, hata miradi yenyewe inayotakiwa kujengwa na mradi huo mpaka leo hii hatujaambiwa.
Miradi mingapi ya thamani gani kila mradi, mpaka leo hii mpaka mradi unafika mwisho. Kwa hiyo hili tunaamini kwamba hapa napo tunapigwa danadana ili Watanzania waibiwe fedha zao, na hili jambo hatukubali. Na pia nimemwandikia Mheshimiwa Spika na nimemwandikia mwenyekiti wa kamati ya PAC kuongeza maazimio katika hilo eneo kwamba mkandarasi Arab Contractor akatwe fedha kiasi cha shilingi bilioni 270. Huo ujanja janja unaofanyika sasa hivi hapana. Zile fedha zikatwe, miradi ya wananchi iliyokubaliwa iliyobuniwa ikajengwe yote. Miradi ya wananchi iliyobuniwa na ikakubaliwa kwa kila mmoja yenye thamani ya shilingi bilioni 270 ikajengwe yote. Lakini la pili, kwa sababu ni njama zimefanywa, wa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO, hawa wote pamoja na kampuni la Arab Contractor, kwa sababu wamekula njama ya kuibia serikali, wakamatwe na wote wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Hatuwezi kuruhusu fedha za wananchi maskini kama taifa letu hili, tunaenda kuhangaika huko kutafuta mikopo, alafu fedha tulio nayo inagawanwa tu na watu. Hapana. Swala lingine katika TANESCO hiyo hiyo ni hoja ya TANESCO kushindwa kudai IPTL kiasi cha shilingi milioni 148.4, fedha ambazo ni sawa na bilioni 370. Nilikuwepo wakati fedha za escrow analipwa APTL, nilikuwepo hapa bungeni, zikafanyika njama, tukaambiwa hizo fedha sio fedha za serikali. Mpaka viongozi wakubwa kabisa wakatuambia hizo fedha sio za serikali. Matokeo yake fedha zikachukuliwa na APTL. Mwisho wa siku Standard Chartered imekuja juu kutudai fedha hizo, kwamba hizo fedha wanapashwa kulipwa wao. Sasa toka hukumu itolewe Machi mwaka 2021 mpaka leo hii mahakama ya usuluhishi ilitutaka sisi tumlipe Standard Chartered, lakini mahakama kuu ilipo review ikaona kwamba APTL anatakiwa tuipe sisi ili sisi tuipe benki ya Standard Chartered. Lakini mpaka sasa hivi toka mwaka 2020, toka mwaka 2021 mpaka sasa hivi fedha hizo hatujalipwa. Sababu za kutokulipa, mkurugenzi huyu ambayo Habida Singh Seth alikuwa ndani, lakini baadaye aliachiwa na alikuwa ameshafunguliwa makosa tayari ya uhujumu uchumi, baadaye akaachiwa na mpaka aachiwe mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Hizi fedha bilioni 370 hazijalipwa mpaka sasa. Na mkaguzi alipoenda kwenda kukagua amekuta hakuna jitihada zozote za Wizara ya Nishati, amekuta hakuna jitihada zozote za TANESCO za kuzidai fedha hizo. Sasa kama unajua we waziri wa serikali ulioapishwa kwa sheria za nchi kwamba kwenda kulinda maslahi ya taifa, unajua mahakama kuu ya nchi hii imeshaagiza yule Harbinder Sethi kampuni lake na kampuni lake la APTL wanatakiwa kulipa. Kwa nini umeshindwa kudai fedha hizo? Una maslahi gani nyuma ya pazia ya hizo fedha? Ni fedha za Watanzania. Huyo mtu ameshindikana vipi kukamatwa? Ameshindikana vipi kuchukuliwa rasilimali zake ili kulipa fedha zinazotakiwa na Watanzania? Kwa hiyo mkaguzi akakuta hakuna kinachoendelea, na sasa hivi nimesoma majibu ya serikali katika yale majibu ya majumuisho, taarifa ya majumuisho ya majibu ya serikali ambayo ina kurasa 1111. Nimesoma, hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi. Hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara ya Nishati, hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara na TANESCO yenyewe. Sasa kutokuchukua hatua wakati sheria inakutaka kuchukua hatua, kutokuwajibika kwenye eneo ambalo unatakiwa kuwajibika ni matumizi mabaya ya ofisi. Ni lazima itakuwa tu kuna kitu ambacho kinachokufanya wewe usichukue hiyo hatua, aidha unanufaika, unapata maslahi binafsi. Na mimi naamini kwamba kitendo cha waziri wa nishati, aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na Bwana Chande wana maslahi na hili jambo, ndio maana wameshindwa kuchukua hatua, wameshindwa kutekeleza agizo la mahakama, wameshindwa kutekeleza maslahi ya Watanzania. Leo hii sisi ilipotokea tunadaiwa hela za Symbion bilioni 360 zililipwa siku moja. Lakini leo sisi tunamdai APTL akiwa yuko hapa nchini na aseti zako ziko hapa nchini, tumeshindwa kuzichukua bilioni 370. Naamini kabisa kwamba nimepeleka maombi kwa Mheshimiwa Spika kuomba kuongezea maazimio katika hili eneo kwamba hatua kali za kiutawala na kisheria zichukuliwe hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba, lakini na Bwana Chande.
Na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande pamoja na mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi. Hawa wote wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya hujumu uchumi, na ifanyike hivyo, na tuhakikishe kwamba zile fedha za Watanzania bilioni 370 zote zimepatikana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.